Sisi ni mabalozi wa Yesu, na kiini cha somo kinasema ishi maisha ya balozi au ya kibalozi. Ishi maisha ya kibalozi. Live the life of an ambassador. Unajua ukisema mjumbe ilibidi ufafanue, maana wajumbe ni wengi kwa Kiswahili. Nyumba kumi kumi mjumbe. Nani sisi sio nyumba kumi kumi. Yaani ni ambassador, yaani mtu aliyeteuliwa na nchi kwenda kusimamia, kuiwakilisha nchi kwenye nchi nyingine. Ndio hiyo kazi. Ni mabalozi sisi tuliokoka. Na ndio maana tunatakiwa tukujivunia kuokoka. Tuko kwenye kizazi ambacho kuokoka watu hawajivunii. Yaani kabisa unamuona mtu anaona kuokoka ni mzigo. Na kueleza mpendwa, ungejua thamani ya kitu ulicho nacho, ungejisikia fahari kuwa umeokoka. Wapendwa, ni hivi, tuliokoka hapa duniani tunaishi kwenye hili kasha. Hili ni kasha tu. Na waambie sisi ni viumbe roho. Tulitoka kwenye moyo wa Mungu. Wakati unazaliwa, sio siku ulipoanza kuishi. We existed before we were born. Tulikuwepo kwenye moyo wa Mungu kabla ya kuwepo kwenye tumbo la mama mzazi. Tulikuwepo kwenye moyo wa Mungu. Ndio maana ile roho uliyozaliwa nayo ile haikuanzia kwenye tumbo la uzazi la mama. Ile roho yako ulionayo imetoka kwa Mungu moja kwa moja. Na kueleza, na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho hakuna mchanga. Hatuna kama roho changa na iliyokoma. Roho inazaliwa iko complete. Kujiangalia wewe kama Mwakikunga na madhaifu yako na mapungufu yako, hutokaa uwe yule Mwakikunga wa rohoni ambaye alitoka kwa Mungu, amekusudiwa kutimiza mpango wa kibalozi. Natamani kuona kanisa hili lina mabalozi. Natamani kuona majitu majasiri yanayosimama kwa ujasiri kwa sababu ni mabalozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi ni balozi. Niko hapa duniani kwa kazi maalum. Na namuomba Mungu atusaidie hili kanisa. Tusiwe wa kawaida. Tusiwe wa kawaida. Naomba acha kujiangalia kiwewewewe tu kimwakikunga mwakikunga. Jione kibalozi balozi. Uko hapa umetumwa. Umetumwa mpendwa, you have a special mission. We are here on a special mission. Tuko hapa kwa ajili ya mission maalum. Na tukikamilisha hiyo tunarudi zetu kwa Baba. Na hakuna atakayekufa hapa kwa sababu ya uzembe uzembe. Mimi nakueleza kama tutaishi kama mabalozi, kitakachotuondoa hapa ni Mungu atakapoona mission yetu imeisha, tunarudi. Ndio inavyokuwaga hivi. Haturudiki sisi. Malaria haiwezi kumuua mtu aliyeokoka. Ukiona umekufa kwa malaria, sio shida, sio yale malaria. Shida unatakiwa nyumbani. Sasa kwa vile huwezi kuruka tu na mwili huu, ilibidi malaria ije ili uondoke sasa. Lakini kiuhalisia tunaondoka kwa sababu tunahitajika kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ulipo umebeba hatima za watu. Hapo ulipo hapo wewe ni sababu. Kuna watoto nyuma yako, bila wewe nakwambia hawawezi kutoboa. Nyuma yako kuna ndugu, nyuma yako kuna watu ambao Mungu amewaelekeza kwako kwa sababu umebeba hatima zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo huwa watu wengine hawalielewagi, na hasa waombaji. Wanasema Bwana Mungu, mimi tunaelewana na Mungu, hili jambo nitakwenda siku tatu kavu linaisha. Sawa? Lakini nataka nikwambie unahitaji watu. Hakuna mtu asiyehitaji watu. Hayu Musa pamoja na kuona kichaka kinawaka. Na nani nikwambie, wakati anatoka kule Misri anakuja huku nchi ya ahadi, ilibidi amsii sana bwana mmoja anaitwa Hobabu. Yule bwana alikuwa ni jitu moja lililozamia porini, ni watu walioishi porini. Kwa hiyo alijua michezo ya porini yote. Musa kashazoea, alikaa kule ikulu miaka 40. Amekuja porini nako alikaa tu huku mlima Horebu Horebu. Kuna wakati mpendwa, kama watu hawaelewi wewe ni nani, jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubalika na Bwana. Hakuna kitu kibaya kama kujikataa.
Kujidharau, unajua ni mwiko, ni kosa kubwa kujiona mnyonge kwa sababu umeokoka, ni kosa kubwa. Ujue hakuna fahari zaidi ya kuokoka. Haipo, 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 haipo. Jisikie fahari katika kuokoka. Mungu hawezi kuja kwa miguu hapa, akitokeza dunia yote itakauka, itakufa. Mungu amekuweka wewe na mimi, anakaa ndani yetu ili sisi tunakuwa ni jibu la Mungu kwa ulimwengu. Kama hujawa jibu, bado hujawa Mkristo. Mungu anatafuta mtu, sio watu, na wewe ndio yule mtu anayetafutwa na Bwana kwa ajili ya kutimiza kusudi la Bwana. Na nataka nikuhakikishie, Mungu haangalii uwezo wako. Mungu anasema hutumia vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Naomba usijidharau, naomba usijidharau. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu aweza kutumia na ukajishangaa. Naomba usijidharau. Makosa uliyofanya nyuma yasitambulishe kesho yako. Naomba usianze kujitafsiri kwa kuangalia makosa uliyotenda. Najua huenda kuna makosa uliyafanya, yale makosa hayamaanishi ndio kesho yako. Kama utaamua kuishi kama balozi, kuna mwanzo mpya. Mahali tuliposoma Biblia inasema, na tazama mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Na leo nikuhakikishie mpendwa, kama wewe umekubali kuokoka, wewe ni balozi, na wewe kama balozi unao wajibu. Ipo kazi. Simama na Bwana, mfurahishe Mungu wako, timiza wajibu wako. Kuna kusudi la Mungu ndani yako ambalo lazima litimie, lazima. Shetani atake asitake, lazima litimie. Simama na Bwana, simama upande wa Bwana, mruhusu Mungu akutumie ili utimize nafasi yako ya ubalozi. Kwa nini unaishi? Kwa nini hukufa siku unazaliwa? Kwa nini bado uko hai? Kwa nini wengine wamekufa, we bado unaishi? Kwa nini wewe uko hapo ulipo? Kwa nini? Wewe unafikiri ni kwa nini? Kwa nini katika ndugu zako wewe umeokoka? Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini